Inakuwaje mzee?
Namshukuru Mungu mzee.
Uko poa?
Niko vizuri.
Naambiwa kwamba mmoja kati ya watu ambao pia akialikwa kwenye event anatumia wiki nzima kujiandaa, Duma. Ni la kweli?
Na kawaida of course, unajua ukishakuwa mtu maarufu watu wanazingatia, wanatakiwa uzingatie sana muonekano wako, kwa sababu unapoonekana pale hujui utakutana na nani, hujui utakutana na dili gani, unajua eh? Kwa hiyo mwisho wa siku unatakiwa uwe makini sana kwenye muonekano wako. Ukivaa tu valuvalu au nyengu nyengu, utajichekesha tu walimwengu. Yeah.
Unaichukuliaje ile umeenda kwenye event unakutana na mastaa wenzako afu una majina makubwa hajapendeza?
Hata kama mwenyewe kajipotezea upepo tu. Na ni kuto kujitambua. Lakini kama wajitambua, kupendeza ni jambo muhimu sana unapoalikwa na event. Na ukihisi una nguo ya kuvaa kali au hutopendeza, kausha, usije tu kwenye event. Kwa sababu unajicholesha. Unajua sometimes hata muonekano unashusha thamani ya msanii pia. Yeah, so vitu kama hivyo.
Hii ndio ilipelekea Duma kufungua duka la nguo kwa sababu Duma anapenda kuvaa.
Kwanza hiyo ni ndoto yangu. Mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa na duka la nguo kabla ya kuwa mwigizaji. Lakini kutokana na ubize wa kazi na hapa na pale, lakini pia kutokana na majukumu yalikuwa mengi sana. Tulikuwa na vitu vingi havijakaa sawa. Tulikuwa na ofisi haikuwa haijakaa sawa, ilikuwa na vitu vingine vya hapa na pale, lakini ilipofikia hatua ya kupata muda wa kufungua duka, inabidi tufungue duka, lakini pia sio kwa ajili ya Duma peke yake, kwa ajili ya watu wote. Waandishi wengi mnapendeza pale, alafu bei rahisi na vitu vikali. Yeah.
Moja kati ya comment ambazo nakutana nazo sasa hivi kwa mashabiki ni kwamba mashabiki wakiwa wamedai kwamba hamwapelekei kazi zenu sana kwenye kule sokoni. Asilimia kubwa masaa mmebase sana na matukio, tukio lina trend kuliko kazi zenu.
Yeah.
Hizi unazichukuliaje?
Mimi niko tofauti na watu wengine. Mi Duma nasimama kama kampuni, na Duma OG, na Duma TV, na Duma Film. So right now Duma Film tumeingia mkataba na East Africa TV. Filamu zetu zinaonekana kila siku ya Jumatano na Jumapili saa 3 kamili. Ni filamu za Duma only kutoka kampuni ya Duma. Kwa hiyo unamwona Duma na wasanii wengine, lakini kampuni ambayo imeproduce hizo filamu ni Duma Film. Kwa hiyo tumetafuta njia rahisi ya watu kuweza kuona kazi zetu. Yeah, kwa hiyo kwa Duma nimejipanga, niko vizuri of course. Yes.
Sawa, nataka kusikia kuhusiana na clip ambayo nimeiona inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Clip ambayo inakuonyesha like kama umelala kwenye godoro, alafu godoro lile limechanika sana, godoro ambalo pia halieleweki. Ni nini ile?
Wapi huko?
Kwenye Instagram, alafu umevalia suti yako safi kabisa, una godoro moja limechanika unalalia pale chini.
No, of course kwa tulikuwa tunafanya kazi, lakini pia mara nyingi tunaonekana, wanaonaga tu kazi tunayofanya, hawaonagi ugumu ambao tunaupata. Umeona kuna sehemu nilikuwa najirusha, nilikuwa kwenye lami, lakini lazima kuwa ni lazima niwekee godoro pale, ilikuwa ugomvi. Nikamwambia sasa kujirusha nitachafuka, nitaumia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikasema nichukue godoro ambalo liko simple, sio jipya, ili iweze likiruka liwe na uhalisia. Lakini baadaye nadhani unaona kuna clip niliposti ambayo nimetoka kwenye godoro nipo chini. Kwa hiyo manake kuna vitu vikubwa na vizuri vinakuja kutoka kwa Duma. Na of course nilikuwa busy na duka na mambo mengine hapa na pale, lakini right now I'm back again. Kwa hiyo tuna vitu vikubwa ambavyo Duma vinakuja kutoka kwa Duma. Nadhani unataka kufuatilia page zangu Instagram, unaona kabisa every day nipo location. Yes.
Kwa hiyo ni movie ambayo inakuja, sio?
Ni movie series. Kwa hiyo mimi na shoot movie, na shoot na series every day. Niko busy. Yes.
Ilikupa challenge gani ile? Umependeza, umeng'aa, alafu inakuonyesha umelala kwenye godoro ama barabarani, kukutana challenge yoyote ambayo pia amekutana nayo wakati mnashoot ile scene?
Kwanza barabarani tumeshutia Sinza pale Johannesburg. Alikuwa changamoto ya kubwa kwa watu kuzuia magari, lakini wengine walikuwa wakorofi, bodaboda hapa na pale. Lakini kubwa zaidi niliumia, lakini kwa sababu unafanya kazi ambayo unaipenda ikawa easy tu. Baada ya pale nikapelekwa hospitali na nikawa niko poa kabisa. Yes.
Una vitu vingi sana ambavyo unavifanya Duma. Last time nakumbuka ulianza kufanya mziki, ulitoa ngoma moja tu alafu ikawa kimya. Ilikuwaje ile?
Nakuja na EP kama Lizi.
Acha.
So waambie mashabiki Duma right now kabla mwaka hujaisha au mwanzoni mwa mwaka anakuja na EP. Ya tushafanya ngoma nchi tatu. South Africa, Uganda na Kenya na Bongo pia. Kwa hiyo nakuja na EP very soon. Kama sio mwaka huu, mwaka kesho. Sasa una ratiba za hapa na pale za kusafiri nje ya nchi, tunasikilizia mambo fulani yakae sawa. Kama nitasafiri, nitaachia mwaka kesho. Kama sitasafiri nitaachia mwaka huu. Kwa hiyo na EP very soon nakuja. Yes, of course.
Bana, hapa katikati kumetokea maligi fulani ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni mtu wa karibu wa Alikiba na Imani, sio eh? Mara nyingi nakuona naye.
No, mimi ni msanii wa watu wote. Kwanza mimi ni miongoni mwa wasanii ambao najitambua, najua nini ninachofanya, najua nini ambacho nataka. Lakini pia sijui kesho yangu. Mimi sina timu na sihitaji timu, mimi mwenyewe timu tosha. Kwa hiyo sihitaji timu ya mtu yeyote. Alikiba mshikaji wangu, Diamond kuna kazi nafanya, Alikiba kuna kazi nafanya. Sio mimi Harmonize, watu wote.
Kwa mimi sio msanii ambaye napelekeshwa, yani kuwa ni bendera niende huku, si mshabiki huku. Ndio maana machawa wote naona makuku basi.
Sitaki uniambie kwamba hata Shilole na wewe sio mshikaji wako.
No, of course mimi sio timu. Yaani mambo ya utimu au ukiona watu wanagombana nakaga kimya sana. Kwa sababu unaweza ukaingilia ukawa upande fulani alafu watu wakielewana unazalilika mzee mwenzangu. So mimi nikionaga watu wanagombana nakaa cool. Napenda sana peace kama mnichunguza. Kwa hiyo watu wakigombana mimi nakaa pembeni. Wakielewana maisha yaendelee, wasipoelewana mimi naendelea na watu wengine. Lakini endapo wewe kugombana na huyu na huyu kugombana naye, mimi nitaongea nao kama kawaida na maisha fanya nini? Yanaendelea. Lakini mimi sio mtu ambaye napenda kuwa upande fulani, no. Mimi niko neutral milele. Yaani mimi sio mtu ambaye msanii anapelekeshwa njoo huku njoo huku. Ni posti mimi usimposti. Usisubutu kuniambia utakula mitusi hiyo. Tena kumtafuta babako alipo.